Message naweza mwambia ni ati jela imetengenezewa wanaume. Ni part of life. So labda journey ya mimi, Willy na Bahati, like tume come from the same place.
Barabara kabisa, karibu ndani ya Kenado Media ambapo tunakuletea taarifa za sasa. Msanii Mr Seed ni moja kati ya watu wa karibu wa familia ya Bahati pamoja na familia ya Willy Paul. Hivi mashabiki walikuwa wanangoja sana kusikia alilonalo msanii Mr Seed kuhusiana na Diana kumshtaki Willy Paul. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Baada ya msanii Willy Paul kushtakiwa na kushikwa na familia ya Bahati, mashabiki wengi wamekuwa wakimtaka Mr Seed kuongea kuhusiana na suala hili. Wengi wa mashabiki wamekuwa wakimtaja na hata kumtag kwenye video mbalimbali. Sasa leo akihojiwa na kina Trudy Kitui, Mr Seed alionekana kushangaa na kutoamini iwapo mashabiki wamekuwa wakimtaja. Mr Seed alianza kwa mzaha tu ambapo alisema jela imetengenezwa kwa ajili ya wanaume, huku akijitolea mfano kuwa kabla ya yeye kujulikana amelala kwenye vituo vya polisi sana sana. Akiachana na mzaha, Mr Seed alisema kuwa alisikitishwa na kisa hicho ambapo kiyeye alihisi kwamba haikufaa kufikia kiwango cha kupeleka kwenye polisi ama kotini, maana hawa wawili yani ndugu Willy Paul na pamoja na Bahati ni ndugu ambao wamekuwa pamoja tangu utotoni. Ni mwisho wa habari hizi kwa sasa, ila usiende mbali, maana tunazidi kufuatilia taarifa hizi na tutazidi kukuletea namna tu zinavyochipuka. Kumbuka Kenado Media ndiyo channel pekee nambari moja nchini kwa kukuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.